Uongo fulani ambao huwa watu tunao. Ni uongo, nasema ni uongo kwa sababu huwa hautusaidii na hautufikishi popote. Lakini miaka yote tunaendelea kuukumbatia, tunaenda kuushikilia. Cha kwanza, hauna muda wa kutosha. Yaani watu mara zote huwa wanaamini kwamba muda ninao. Nakupa mfano kidogo. Leo wakati najiandaa kuja kwenye interview, nilikuwa sehemu nimekaa na kunywa juice na jamaa nilikuwa naongea nao. Jamaa akaniambia, "We, saa 2 una interview pale nani?" Nikamwambia, "I have time." You see?
Muda ninao, yeah.
Lakini ukweli ni kwamba hatuna muda.
Hatuna muda.
Sasa hii watu wengi sana huwa na hii inasababisha watu wengi kwamba nitafanya baadaye. Nitafanya kesho. Ah, okay, nitafanya kesho. Sikiliza, kama una muda leo, fanya leo. Kama una muda sasa hivi, fanya sasa hivi. Alafu huo ni uongo wa kwanza. Alafu uongo wa pili, neno impossible, haiwezekani. Yaani kuna vitu vingi tu ukianza kuangalia naona haiwezekani. Na ni rahisi sana kuona hivi kwa sababu eti jirani yako alianza akashindwa au fulani alifanya sijui ikawa hivi akashindwa. Sikita, hilo neno lenyewe impossible, hebu tuchukue kisu tulikate katikati. Ibakie I am, ikate huku possible na neno lenyewe linasema I'm possible.
Impossible.
Nawezekana. Sasa there is nothing like that. Kwa maana kitu kinawezekana ukiweka effort. Kwa hiyo yapo mambo mengi sana. Kwa hiyo huu uongo kwanza wa aina mbili ningependa
Tubaki nao leo.
Tuache huu uongo, tuache sisi kujidanganya wenyewe kwamba hapana, hauna muda wa kutosha na kila kitu kinawezekana ukiamua. Tuongezee basi jambo la ibada, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, nafikiri itatufikisha mbali zaidi.